Ndio nilianza boxing. Nilijaribu nikafanya ni kama self defense na ikafika mahali kumbe ikawa ni career yangu. Ile wakati ambapo nilijaribu kwenda shule, life ilikuwa ni ngumu juu unafukuzwa kila saa ya school fees na madhako hawezi afford hiyo pesa, so ikafika mahali nikaachana shule na nikasema acha nijitafutie, nitafute maisha yangu nje. Wakati nilijoin boxing, by the way, nakumbuka madhangu akiniambia niachane kabisa na hiyo mchezo juu hiyo mchezo si nzuri na ni risk kwa maisha yangu, so si nzuri. Na nikajaribu nikamwambia madhe ya kwamba hii ni mchezo kama hizo mchezo zingine, juu hakuna tofauti ya kwamba ati boxing ni mchezo ingine mbaya na hizo mchezo zingine ni nzuri. Nilijificha game yangu ya kwanza. By then nilikam kwa hao nikiwa nimefura uso, lakini mimi kivyangu siku lose hope sababu ya kwamba niliangalia niko na watoi wawili. Ya pili sina ile education hivyo vile nafikiria ati nikiquit boxing nitaenda kufanya kitu ingine ya maana. So hizo ni vitu zenye ambapo zilinipatia ile morali ya kuweza kuendelea mpaka nasema ya kwamba siku moja, siku moja Mwenyezi Mungu atanisaidia na nitafika mbali. Hakuna mtu mwingine mwenye ambapo ananisaidia, ni mimi mwenyewe peke yangu ambapo naangalia watoi wangu. Kukula ni lazima wakule, shule ni lazima waende shule, na nione ambapo wamepata elimu ya kutosha, na wavae pia, na mimi mwenyewe nivae, na tulipe hao. Nakumbuka nikicheza amateur game zangu tatu, unajipata ukitoka hapo unatoka na certificate na 50 bob kwa bahasha. Wakati niliturn professional, nakumbuka vizuri sana game yangu ya yenye nilicheza nikapata 700, na bado nikaona life bado si nzuri hivyo, alafu nikacheza game ingine hatukulipwa, vitu kama hizo. Kuna wakati bado hapa hivi ma promoter walikuwa wameanza kuleta tena ile shida, unaona mtu anapata pesa, anaeka game, anacheza game vizuri na bado tena amlipwi, unaona tukaanza tena kuleta na shida na watu saa zingine hata hawaeki game, unaona. Nilienda US nikifikiria ya kwamba si kama Kenya, unaona. But kufika huko nikapata afadhali shetani mwenye ambapo umemzoea kuliko malaika mwenye umjui. Ukiangalia unapelekwa game, anachukua pesa anaweka kwa mfuko, unaona. So ukijaribu kuuliza pesa anakwambia unalipa nyumba mahali unaishi, unalipa stima, unalipa sijui nini, unalipa maji, unalipa vitu zote, food nini. So life haikuwa nzuri hivyo juu hata game zingine kama ile WBC wakati ambapo nilienda nikacheza, nilienda nikiwa peke yangu na Mwenyezi Mungu akanisaidia nikashinda belt, na kushinda belt hawakuweza kunipatia pesa. Nikarudi home bila pesa na nimerudi na belt. Kama uko kwa boxing unaomba ya kwamba kukuwa champion, na kuwa champion unataka ukuwe champion wa WBC, juu hiyo ndio belt kubwa sana kila mtu anahitaji. Experience ya kudefend WBC hapa Kenya, by the way, ilikuwa tough juu saa hiyo ulikuwa unapigana, wacha tuseme na dunia mzima, juu ukiangalia dunia mzima kila mtu anakuangalia. Nyumbani mashabiki wako wote wanakuangalia wewe. So challenge ilikuwa ni sitaki ku lose mshipi na sitaki kulet watu wangu down ya kwamba mshipi imeenda na imeendea nyumbani, unaona. Wakati ambapo nilitembea kuingia kwa ring kuangalia hivi, hata mimi mwenyewe sikuweza kuamini sababu sijaicheza fight nikapata watu vile walikuwa kuja kuona fight yangu yenye ambapo nilidefend title yangu. Juu niliangalia watu mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuogopa sababu watu walikuwa wengi sana. Wakati nilichukua hiyo belt nilishukuru Mwenyezi Mungu sana sababu nilijua ya kwamba haingekuwa uwezo wake, niko sure singechukua hiyo belt. I wish ningelikuwa na gym yangu ningeweza kufundisha watoto boxing, at least niweze kujua ya kwamba kuna mtu mwenye ambapo tutatoa mtu kama boxer hapo kama mimi.